Ndiyo.
Ya, sasa ile mechi bwana, kama tulivyosema iliisha bila bila.
Kwa kweli sio tuongee ukweli, mechi ilipoa.
Ilipoa.
Poa.
Haikuwa na mshamsha.
Haikuwa na mambo mambo.
Eh.
Nahisi aliokoa jahazi pale Morrison.
Ni bwana Bernard Morrison. Mwafrika mwenzetu Mgana. Akasema mechi dakika 90 zote haikuwa na mshamsha. Kwa hiyo siku nzima ishe hivi hivi kweli.
Ishe hivi hivi kweli? Haiwezekani.
Hapana, hapana. Ngoja nitoe amsha amsha.
Wale wachangamshe wale.
Wachangamshe kidogo.
Hapo.
Kaona isiwe tabu.
Isiwe kesi.
Eh.
Mzee wa bisibisi. Hawajamchapia jina lolote bado sasa hivi hawajampa jina.
Ah. Watampa.
Mtampa.
Wabongo waga wapitwi hivi hivi.
Hatushindi.
Hatushindi Tutampa.
Kitu kidogo sana. Tutampa. Sasa sawa mzee, tuongelee mambo mengine ya msingi.
Mambo ya msingi. Mambo ya msingi hili ni kubwa sana kwa sisi wasafiri. Ni kwamba nauli zimepanda.
Hapo sasa.
Huyo mgogoro wanasema mgogoro wa Ukraine na nani? Na Russia umesababisha nauli kupanda.
Na Russia. Nauli zimepanda. Kwa hiyo nauli sasa hivi shilingi ngapi?
Nauli daladala zile za 400 zimepanda hadi 500. Na mabasi kilomita moja ilikuwa shilingi 36 kwa kilomita moja. Nauli za mabasi ya mikoani. Sasa hivi ni shilingi 41.
41. Tusiende mbali kote. Kwa hiyo nataka kuniambia nikitoka hapa mpaka Gongo la Mboto inakuwaje?
Sasa itapanda. Kama hizi za ndefu hizi Gongo la Mboto zinakuwa sio 650 sio? Na hizi
Kutoka mawasiliano mpaka Gongo la Mboto 500.
500. Basi hiyo itakuwa labda 600.
600. Kutoka Makumbusho mpaka Gongo la Mboto sijajua huko, sina uhakika.
Itakuwa parefu.
Ndugu zetu wana kazi.
Ya, sio
Gongo la Mboto Mbagala huko.
Ya, ndugu zetu wa Gongo la Mboto Mbagala kweli wana kazi. Wana kazi kubwa sana kwa sababu kazi kubwa mbili. Kwanza uhakikishe wewe umepanda gari. Na ndugu zetu wa Mbagala kupanda gari ni moja ya mafanikio kwenye maisha.
Shughuli nzito sana.
Kubwa sana.
Kubwa.
Kubwa sana.
Umepambana.
Umepambana.
Mpaka umepanda.
Uhakikishe umepanda wewe kwenye hilo gari. Pili, uhakikishe nauli yako nayo imepanda.
Ukishapanda na nauli hiyo imepanda.
Kutoka kama 400 uhakikishe imepanda kuwa 500. Au kama ilikuwa 500 uhakikishe imepanda kuwa hiyo inayotakiwa uipandishe. Oa sio poa.
Hali tete.
Gongo la Mboto Mbagala.
Tufanyeje sasa?
Hamna namna, hamna namna.
Wale wanaoenda mikoani huko.
Wale sasa ndo kama nilivyosema hapo awali kwamba nauli imepanda shilingi 36 hadi 41 kwa kilomita.
41. Kilomita.
Naam.
Kwa hiyo kutoka Mbezi pale. Labda tuseme mpaka Arusha hivi.
Nilikuwa na cheki da mpaka Chalinze kilomita 118.
118.
Yeah, 118. Kwa hiyo ukipiga hapo mara 41 hapo. Tuseme hiyo 120 afu huko 40, roughly ni 4800. Mimi mtu wa Morogoro, da Moro ilikuwa shilingi 8,000 kipindi fulani, ikapanda hadi 9,000.
Sasa hivi nauli shilingi 10,000.
Sasa hivi ni 10,000. Nimepanda last week hapo.
Au ulienda kumbe?
Yeah.
10,000.
Yeah.
Kama ndio hivyo mwanangu tunafanya.
Kwa hiyo sasa mzee ukipiga
Ufanye sasa wewe. Wewe sio lazima unani upandie magari hapo nani hapo stendi.
Mbezi hapo.
Wewe si kijana bwana.
Na nguvu zangu.
Wewe una nguvu zako bwana.
Vita ikitokea mimi ndo nitachukuliwa niende.
Na hicho ushanielewa.
Nimekupata.
Utafanyaje sasa?
Nimekupata. Hapo mzee. Hapo mzee kwanza unasikia? Mabasi yalikuwa saa 12 asubuhi. Wewe unaamka zako kama saa 9 fulani hivi.
Saa 9.
Saa 9 fulani hivi. Unasema "Hivi nikikimbia nikijogjog mpaka Chalinze pale. Sina kama saa 11 na dakika 50 hivi.
Hapo ishapunguza kilomita
Kama kilomita 118 hivi.
118 zimepungua.
Kwa kama ka 4,000 hivi kameshatoka.
Ushatoka pale. Nauli pale pale.
Pale pale. Tena inapungua zaidi. Kwa hiyo Ndugu zangu, vijana wenzangu, tusisubiri hii tuathiri hii masuala ya nauli ya tuathiri.
Hilo ni wazo. Sijui nauli imepanda, Tuna nguvu.
Tuna nguvu.
Unaamsha tu kidogo alafu mkiwa wengi unajua.
Kwa sababu mmoja ni nguvu zaidi. Umeona?
Mkiwa wengi, oya wana, oya wanangu tunafanyaje sasa?
Oya.
Amua. Oya
Kwani shida ni kuimba tu. Ishi kuimba.
Alafu mkiwa wengi unajua muda unaenda.
Mnapiga zile
Dakika 0 Chalinze hii hapa.
Kuna zile nyimbo zetu zile za nani zile mchaka mchaka. Lakini sema aleta. Unapiga tu dakika 0. Chalinze hii hapa hii. Sasa mkiwa wengi mkifika Chalinze pale, lazima mmoja anatoa idea. Oya, sasa tumefika Chalinze kwa hivyo
Si hapo tunashindwaje?
Tunashinda nini?
Huko anacheki saa. Mbona bado saa 11? Kama tukiwahi kidogo tu hapo.
Kijua kijaanza kutoka.
Kijua kianza hivi, tunasogea.
Moro hii hapa.
Oh, yeah.
Unapiga sijui Geza Ulole, sijui kuna ile nini ile Uberazomozi sijui inaitwa. Uberazomozi na nini hapa Kingolwira. 88 Morogoro mjini.
Kazi ipo.
Kwa hiyo inabidi tuwe na fiziki ya kutosha.
Huu ndo muda wa kunani wa kuzingatia afya.
Naam.
Huu ndo muda wa kusema kweli jamani, tumezoea sana magari.
Mungu akikunyima hiki, Mungu akikunyima hiki, anakupa kingine.
Ukweli ni kwamba tumezoea magari sana.
Yeah.
Gongo la Mboto mbali basi.
Ni kujinanii tu.
Ukishakuja Dar es Salaam unajikuta
Yeah. Tunajidekeza.
Ulivyokuwa mkoani mbona unatembea unachapa distance?
Huu mwili mbona nimepatia huku? Nilivyokuwa Ukerewe. Nilikuwa na misuli, yani mimi napigana na nani?
Ulikuwa na misuli hapa. Ngoja kwanza basi.
Mvazi lile la misuli nilikuwa navaa sana. Yeah.
Vijana nataka Tupeleka
Ulienda mbali sana. Ulienda mbali sana. Ulienda mbali sana.
Hata uongo umepanda. Sio tu nauli zimepanda.
Kumradhi mpenzi mtazamaji.
Wanakuona.
Yeah.
Haya bwana, nauli ndio hiyo. Mbali kwa kweli, tutafute hela bwana.
Yeah, tutafute hela, ila kingine jamani, tuhimizane, vita sio nzuri. Tumeona Madhara Ya vita.
Tushaona madhara ya vita. Madhara.
Tumeshaona madhara ya vita, twende tu kumkosoa mwenzako sio kitu kizuri.
Kwa nini lakini? Kwa nini
Tumeshaona madhara ya vita, kwa hiyo tusipende.
Tusipende
Ndio maana hata jana Simba na Yanga hawakupenda vita. Akasema
Tugawane. Tugawane.
Tugawane.
Tugawane.
Tusettle hii.
Mambo sio mengi.
Ila Morrison akawa na mawazo mengine kwamba
Morrison akasema haiwezekani, haiwezekani.
Hapana.
Ngoja kwanza tuchangamshe siku.
Tusitie mchangamshe
Hiyo siku ingeisha kizembe zembe.
Kizembe.
Tukio la wote hapo.
Kweli. Kweli. Wiki ishe hivi Hapana.
Hivi hivi tu. Kajitahidi.
Hapana.
Kajitahidi.
Kwa sababu watu wamesafiri kutoka mbali.
Watu wamefika uwanjani.
Kutoka Mwanza.
Watu wamefika Watu wamefika uwanjani alafu wanatoka.
kuangalia ile mechi.
Wasema kumbe da hamna maajabu. Kuna namna
Sisi wanadaa tungewa let down.
Wasada watu waangusha bwana. Mimi nikajua ikifika pale ndio hivyo.
Yeah. Na
Tuingie kwenye sehemu nyingine hapo chapu.
Kuna issue ya wiki hii kumetokea matukio mawili. Taarifa za matukio mawili ya unyanyasaji wa kijinsia Njombe na Tanga. Zote zinahusu baba wa kambo.
Okay, hiyo Mungu alisikia hiyo.
Kuna jamaa mmoja na miaka 25 Njombe huko amembaka. Hata kama wamekubaliana, ila kwa kule binti ni mdogo na miaka 8, tunasema amembaka.
Miaka 8.
Yeah. Wa kambo. Mtoto wa kambo.
Okay.
Na nyingine Tanga, huyu jamaa ndo Firauni zaidi.
Wewe amefanyaje?
Huyu alikuwa anamshikashika sehemu za siri.
Ile ya mtoto ile.
Ya miezi 4.
Nimesikia ile da, kama hivi tushaongelea mambo.
Kama sijakosea.
Naona kama da.
Ya, ndugu zangu, wanaume wenzangu, unajua watu wanaposema wewe mkeo hajazaliwa, waga wamaanishi. Tuwe serious. Ukiwa mtu mzima mwenzako ni mtu mzima.
Alafu na vitu da.
Inauma sana.
Ukiwa na wadogo zako tu alafu ukaanza kuwaza mambo kama hayo, unajua ile.
Kweli ina
Unasisitiza. Wewe kama baba unajisikiaje?
Naam. Alafu hii sasa mimi kama baba, kuna wanaume wengi tunalalamika pia, tunaona sio kitu kizuri. Alafu hapo unakuta ametelekeza familia.
Hapo sasa.
Kwa sababu wao wote ni baba wa kambo waliofanya hivi vitu.
Baba wa kambo wote.
Na unakuta mtu analalamika naye katelekeza familia yake. Mama ana mtoto hawezi mwenyewe, wengi hawezi wenyewe kuendo maisha. Lazima atafute pa kujipachikia. Ndio baba wa kambo.
Baba kwamba huyu ndo anafanya hivyo, anakiwasha.
Hiyo kwa kweli hiyo Issue nzito sana.
ni issue nzito.
Hamna kingine tunaweza tukaa. Yaani sielewi hapo.
Ah,